Ni shule mpya ya awali na msingi inayojulikana kwa jina la Queen Cuthbert Sendiga, shule mpya kabisa, jina la mkuu wa mkoa wa Manyara. Shule hiyo mpya ambayo jiwe la msingi la ujenzi limewekwa na mkuu wa mkoa huo tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 inakwenda kuondoa msongamano wa wanafunzi darasani katika shule ya msingi Sinai. Hii ni Walter Habari, endelea kutufuatilia.
Jina mimi naitwa Hussein Rajabu Mkindi, mwenyekiti wa mtaa wa Maisaka A. Maisaka A ndipo palipojengwa shule mpya ya Queen Cuthbert Sendiga. Ndugu zangu, mimi niseme ujenzi wa shule hii ulikuwa na faraja kubwa sana kwetu. Tulikuwa tuna msongamano wa wanafunzi sana shule ya msingi Sinai, lakini ujenzi wa shule hii utatukomboa. Huu ni ukombozi mkubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi alizomwaga katika maeneo yetu, katika mitaa yetu, katika kata zetu. Kwa kweli maendeleo yanaonekana. Hii shule imekuwa faraja. Leo tumekutana kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi. Tunawapongeza wote waliohusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha wanafanikisha ujenzi wa shule hii. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa, wateule wote wa Mheshimiwa Rais, wako viongozi wa kisiasa, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, wako watendaji mbalimbali wa serikali.
Mimi namshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu kwa sababu kwa ujenzi wa shule hii shule ya kwanza ilikuwa na watoto wengi sana. Kwa hiyo wale watoto watatoka watakuja shule hii ya pili. Kwa hiyo ufaulu utaongezeka. Walikuwa wanakaa darasa moja watoto karibia 173, 180, lakini sasa wataongezeka, watahamia shule nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais Samia. Ametufanyia jambo zuri na jambo zuri sana ambalo kimsingi sisi tutanufaika kwa sehemu kubwa sana.
Naitwa Amina Selemani Mungai, ni mkazi wa Maisaka Kati, niko hapa Sinai na mshukuru Mama Samia kwa kutupunguzia watoto waliokuwa wamejaa shule ya Sinai na kutujengea shule hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaomba aendelee kuangalia mengine tena kutusaidia sisi.
Mimi kwa jina naitwa Kambala Limusho, diwani kata ya Bonga, mwenyekiti wa kamati za huduma za jamii. Haya maeneo naona shule zilizojengwa ndo maeneo yangu, kwa sababu ndo mwenyekiti wa kamati hii. Serikali kuleta pesa zaidi ya milioni 400 na kama 48 hivi. Shule hii unayoona hapo pembele hapo ina watoto 1800. Kwa hiyo shule hiyo imefloat ni kama shule mbili na watoto wameshindwa kusoma. Kwa hiyo serikali kuleta hapa na tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuleta shule hapa ni sahihi kabisa. Sasa wale watoto watagawanywa kutoka pale kuja hapa ili watoto wakae katika ile mpango wa mzima, tunasema kila darasa watoto 45 mpaka 50.
Majina naitwa Eva Peter Makilagi Buoga, ni mwenyekiti wa UWT wilaya Babati mjini. Ilikuwa kuna mzigo mkubwa kutoka kwenye shule nyingine. Kwa hiyo wanafunzi kutoka kwenye shule nyingine ya Sinai wanahamishiwa shule nyingine hii ya pili. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama, ameleta fedha nyingi sana hapa kwa ajili ya watoto waweze kupata elimu bora na watoto wawe na nafasi katika madarasa, kwenye madarasa ili wasome kiufasaha. Ombi letu sasa kwa mama, tunaomba tu atuongezee walimu ili watoto wetu pia waendelee kupata elimu bora zaidi, kwa sababu wametawanyishwa kutoka kule wamekuja shule nyingine huku. Kwa hiyo tunamuomba mama atusaidie walimu, watoto waendelee kupata elimu bora. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kweli sana.
Hapa imefikia kwenye hatua ya lenta na kadhalika. Majengo haya yakiwa yanajengwa, mkuu wa mkoa ukiwa mgeni umekuja hapa Manyara, ukaona maamuzi mazuri ni kwenda kuanza ziara yako Maisaka. Kwa hiyo ulipofika hapa Maisaka ulikagua haya majengo ikiwa kwenye hatua ya awali, kama unakumbuka. Ulikuta haya majengo, sisi wana Maisaka tulifurahia, maana ulikuja wakati huo ndo bado ndo umeanza tu kazi, ukasema naanza na Maisaka. Na sisi kwa upendo uliposema tunaanza na Maisaka, kasema malezi mazuri tutayapata kwako mkuu wa mkoa. Shule hii sisi ODC pamoja na wananchi tumekaa tukasema iitwe Queen. Sasa tunategemea Mungu akikujalia ukiwa hapa, Mheshimiwa Rais akikupendeza zaidi ya miaka ambayo utakuwa hapa, wewe utakuwa mlezi katika hii shule. Mungu akubariki sana. Na umekubali ombi letu, tulikaa tukakuletea, tumpelekea mkuu wa wilaya, tukampelekea mkurugenzi, tukasema ombi hili ulipokee na umelipokea.
Mungu akubariki sana wana Maisaka, wanashukuru sana. Kwa hiyo mkuu wetu wa wilaya alipofanya juhudi hizi na kusimamia, amefanya kazi kubwa sana. Kwa kweli mimi niseme tu, unaye mkuu wa wilaya ambaye yuko imara sana. Tena anahudumia wilaya mbili. Hapa amefika zaidi ya kufika. Maendeleo yanayofanyika hapa, amefanya maendeleo makubwa sana. Nakumbuka mvutano uliotokea hapa kwenye hii shule, ulimtuma wakati bado mapema, mkuu wa wilaya kaja akatoa maamuzi.
Lazaro Jacob Twange na wasaidizi wake, mkurugenzi. Unamwona mkurugenzi wetu ni binti mchapa kazi, ukimtuma huko anakimbia anakimbia, kwa hiyo kazi inakwenda vema. Niwapongeze kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025. Kazi inaenda vizuri chini ya usimamizi wako, na wewe kama msaidizi wa karibu sana na Mheshimiwa Rais wetu, nichukue nafasi hii kukupongeza sana sana sana.
Kwa heshima kubwa mlionipa ya kunipa jukumu hili kubwa la kuwa mlezi wa shule yetu hii. Heshima hii nimeipokea kwa mikono miwili na kwa unyenyekevu mkubwa sana. Na ninaomba niwaahidi tu, sio kwamba nitafanya upendeleo, la hasha, lakini kwa kuwa mimi ndio mlezi, mama huwezi kulisha jirani kama watoto wako hawajashiba. Basi wakubwa wenzangu mmenielewa. Maisaka oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo nimelipokea na halina shaka kabisa. Mheshimiwa diwani wa Bonga ameongea hapa na ameomba uwezekano wa kufaulisha sasa watoto ambao wanabanana kule kuja kwenye madarasa haya huko ambayo tumejenga. Mimi naomba nikwambie hivi Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wananchi, hii shule imejengwa kwa dhumuni hilo. Kwa sio swala la kuomba, hii shule imejengwa kwa dhumuni hilo. Sasa basi, kwa kuwa bado tunaendelea kuweka madawati na kwa taarifa niliyopata yawezekana kesho mpaka kesho kutwa tukawa tumemaliza kusombelea madawati na kuyaweka hapa. Maelekezo yangu mimi yako hivi: kuanzia leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne mwisho madawati yao yameingizwa kwenye madarasa haya. Kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, afisa elimu yuko wapi? Na walimu wake. Ehe, kaka wewe na walimu wako, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa sasa mnaanza kupanga watoto wa kuja kwenye madarasa haya, tunawatapishia huko. Jumatatu asubuhi mimi napita hapa niwakuta watoto madarasani hapa wametulia, wanaanza kusoma kwa usajili wa shule yao kule, wakati usajili hapo unaendelea, ambao najua hautochukua muda mrefu, ili ule unafuu kwanza tuanze kuona, lakini pia tuanze kuona kama kuna changamoto zozote ambazo zitajitokeza wakati watoto wetu wako hapa, tuendelee pia naweza kuzifanyia kazi wakati tunaelekea kwenye mwezi wa kwanza ambao tunajua sasa mambo yatakuwa moto moto, ama sio? Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo silimalizika? Silimeisha hilo? Wananchi wenzangu, silimeisha hilo? Kwa Jumatatu ijayo watoto wetu mashallah wako humu. Jumatatu ijayo watoto wetu mashallah wako humu, wanatuchungulia tu kwenye vioo hapa, wanachungulia tu, watu wanachungulia nje, wanaangalia Tanzania Mama Samia ilivyokuwa nzuri na tamu. Mimi nawashukuru sana, hilo limemalizika.
Asante kwa kutufuatilia. Mimi ni John Walter.